Yes, hapa ni Mabibo, mtaa au eneo linaitwa NIT, chuo cha usafirishaji kwa mnaokifahamu. This is barabara ya nje, I mean barabara ya mtaa. Umeona inatokea huku inakuja na hili geti mbele yetu ambao unaona juu yake lina security fence, ndio nyumba ambayo imenileta hapa, inauzwa kuja kuwaonyesha. Hii ni physical. Umeona bana, ile video yenyewe ambayo bwana ulifika, ilifika. Mtaa ndo huo hapo, gari inafika mpaka kwenye nyumba. This is parking space, ukiingia ina parking kubwa. I think hapa gari 4 5 zinakaa vizuri tu. Na nyumba yetu yenyewe ni hii hapa. Nyumba in details ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master, yenye AC, ina sebule, ina dining, sebule ina AC pia, ina jiko na ina public toilet. Na hii nyumba iko ndani ya fence, fence ina security fence ambayo ina electric fence ambayo inafanya kazi. Na nje hiki nini na nini brother? Hapa kuna store anasema brother, hizi ni nguo zimezuia kidogo. Kuna store na nini?
Choo cha nje na jiko la nje.
Kuna store na choo cha nje na jiko la nje ukiingia kwa hapa uwani, ambapo mimi niliingia getini pale, but nitageuka hivi. Kwa hiyo hii ndiyo nyumba yetu kwa muonekano wa nje. Hii AC, dirisha hili ni dirisha la master kama unavyoliona hapo. Then hili dirisha ni la, hili ni dirisha la sebuleni.
Jiko na AC pia.
Then mimi nitakuja hivi. Hapa kuna chemba nadhani. Hii ni chemba eh? Yeah, hii ni chemba. Na huu ndo muonekano, ile muonekano wake wa nje wa nyumba yetu inayouzwa. Aha, hapa ni hii ni baraza chake cha nje. Nitazunguka, nitakuja mpaka hapa, nitaishia hapa, then nitarudi hapa. Ni dirisha la dining, kule ni dirisha la jikoni. Then nikija hapa, nikiingia, obviously inaeleweka, lazima nitaanza na sebule. Kwa this is sitting room kama mnavyoona, umeona, that's dining room. Aha, AC nilisema ipo. So far nikikaa hapa nitageuka. Aha, nitageuka ili muweze kuona the whole sitting room. Umeona? This is sitting room. Umeona? Safi kabisa, kibabe, gypsum safi. And hapa ni dining. This is dining. Sehemu fulani hivi ya kujitetea afya zetu. Then this is kitchen. Kitchen fulani hivi ya kupoa, kabati nini safi. Umeona, na kule kuna mlango kutokea uani, yani upande wa nje wa jiko. Then nikirudi hapa kushoto kwangu kuna corridor. Kwenye corridor so far sitawaonesha vyumba vingine ikiwemo master, mtaniwia radhi kwa sababu ya nyumba, mwenye nyumba anakaa hapa hapa, kwa hiyo ameenda kazini na funguo kwa bahati mbaya zipo, but kazi iko chini ya DalaliMwanamke Real Estate Company. Kukosa funguo hiyo haimaanishi kwamba nimekurupuka, ni kazi ambayo ipo kwangu. Hiki ni chumba cha kwanza. Hiki ni chumba ambacho ni cha wanaume. Umeona? Chumba cha kwanza, alafu nikija hapa, this is master bedroom. Kwa kule niliambia master ipo kule na AC yake, kwa ndio kuanzia kwenye ukuta huu wote huu. Kwa upande hiki piece hiki ni cha master ambacho ni chumba cha mnunua nyumba, au sio? Alafu huku ni chumba cha kingine cha tatu sasa cha dada nini nini. Alafu hii ni public toilet. Umeona bana? This is public toilet. Brother, hii taa chooni mnawashia wapi? Chap chap kidogo maana video inaenda. Naomba niwashie taa, niwashie taa hii hapa ya corridor, niwashie na chooni. Chap chap kidogo. Taa hii hapa taa ile ya huku.
Hapo na hapo na.
Kuna switch ndani hapa. Okay. This okay. Kwa hiyo wanasema kule kwa shawasha. Anyway, lakini hapa ndo na sanitizer nini nini, kuna mikono nini, piga piga mswaki, then kiingia huku choo chake ni kirefu kidogo, unaweza kusema na kwenye andaki, lakini hapana, ni katika kwenda kujificha faragha. Umeona bana, this one, umeona choo public ndio hiki, na shower yake hapo safi kabisa, na maji vile vile hapo. Maji ni ya bomba, umeona maji ni ya bomba Dawasco.
Umeme upo, hilo sio la kuuliza kwa sababu ni Mabibo sio porini. Umeona bana. Nitarudi kwenye corridor hapa, niliwaambia kulia hapa ni chumba cha watoto wa kike, kushoto ni chumba cha master kubwa. Hapa ni chumba cha tatu cha
Pasta nayo inafunguka hiyo.
ya ina, hebu ngoja, maana naambiwa master inafunguka.
Sio hajafunga.
Da, ngoja niwaoneshe bwana. This is master bedroom. Kumbe bwana nilikuwa nimesha andaliwa bwana, dai mwanamke akifika shoot mpaka kwenye master. This is master bedroom bwana. At least kidogo nimepata picha kidogo. Umeona eh? Ya, hii ndio choo cha master. Kwa hiyo kama wewe ukinunua nyumba ukiona unahitaji choo cha kukaa utabadilisha, ni zoezi la masaa matatu manne tu. Toa hiki unaweka hiki. Kwa hiyo unaona choo safi. Unaona bana eh? Master ni kubwa. This one. Unaona eh? Master kubwa kabisa. Full AC pale safi. Unaona bana. Alafu tena nyumba ina CCTV camera. Licha ya kuwa na ile security fence ina CCTV camera. Kwa hiyo hii hapa nitawaonyesha kwa nje kule, mtaona the way ambavyo imekuwa set up kwa kule nje. Kwa hiyo this is master. Nadhani nimeweza kuwaonyesha master. Sasa msikia brother? Hebu njoo mwambie dada atoke nigeni. Ai, kama nimeshaingia hadi huku hadi chumba chake cha tatu nikimalizie. Dada, hebu naomba utoke mara moja hapo nionyeshe chumba hicho mara moja. Chap chap. Napita na video mara moja eh. Aha, dada akatoka huyo, maana nilikuwa najua hiki ndio chumba cha tatu sasa. Ya bwana, vyumba vina madeka deka, vyumba vya kike, kwa hiyo na double deka kama haya. Hiki ni chumba cha tatu. Kwa hiyo so far mmeona vyumba vyote. Kwa hiyo mmeona vyumba vyote. Mimi niko naomba nirudi nje ili niweze ku sign out my video. Nikitoka hapa kama nilivyosema, huku nyuma, ngoja niwaonyeshe kidogo kwa huku nyuma, maana sikuwapeleka. Ngoja niwaonyeshe kwa huku nyuma, maana sikuwapeleka. Huku nyuma ni kama ua tu, umeona ni kama ua ambao mlango huu unakutokea jikoni. Kirudi hivi, nitarudi mbele hivi niwaonyeshe ile CCTV kamera zilipotegeshwa tegeshwa. Mpaka nikasema na CCTV camera. Unaona bana eh? This one. Nadhani mmetaka niwaonyeshe. Umeona bana eh? Mchongo mzima wa CCTV ndio huu hapa. Pap. Kwa hiyo mnaweza kuona, na nyingine ipo, naambiwa ipo kwenye kona kule.
Kwa nyuma
Kwa hiyo
ICU ya nyuma na
ya nimeona haina shida, usijali. Wala usijali, haina shida, haina shida. Kwa hiyo nadhani bei nimwandikia hapo. Nimwandikia bei hapo, vile vile maongezi yapo. Kwa hiyo mna serious buyer ni check tu 0718 93 64 16, then takuleta, takupa utaratibu wa kukuleta, utakuja utaona nyumba na mambo mengine yataendelea. Mabibo NIT, karibia na chuo cha usafirishaji, ndio nyumba yetu ilipo. Siache vile vile kunifuatilia kwenye YouTube channel hapo juu, mtacheki @DalaliMwanamke, unagusa link kwenye bio, vitu vizuri kama hivi unakutana navyo huko pia. Mliopo YouTube msiache kuja kwenye Instagram @DalaliMwanamke, Facebook page DalaliMwanamke, Twitter kidogo ingawa kina kigogo amezingua zingua, lakini tupo vile vile huko tunaingia vizuri na tunaonekana. Kwa hiyo bwana, mzigo mzima ndio huo bwana. Hii ndio sura yetu ya nyumba. Anyway, nashukuru sana na karibuni sana.